Za kuzaliwa katika upya, kuzaliwa upya katika maisha ya kiroho, kuachana na dhambi na kufanywa kiumbe kipya, ambapo tunapata kupitia kwa mkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukishamkubali Yesu Kristo, basi unapata uwezo wa kufanyika kuwa mwana wa Mungu, unapata uwezo wa kusamehewa dhambi, unapata uwezo wa kuzaliwa mara ya pili. Ndio sababu unasikia kwamba ni wale ambao kwa neema ya Mungu, wokovu tunapokea kwa neema. Haleluya! Hakuna kujisifu, hakuna bidii yoyote uliyofanya. Maana kuna watu wanajaribu kutumia mbinu zote waache zile hali ambazo wako nazo, lakini imeshindikana. Lakini mimi na wewe ni kwa neema. Kwa hivyo tuna sababu ya kumshukuru Bwana kwa neema hiyo ambayo Bwana ametujalia. Haleluya. Kwa hivyo nataka kusema kwamba Yohana alikuwa anaongea juu ya watoto waliyependwa, maana tumependwa, tumefanyika, nimekuambia kwamba tumefanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hivyo tumependwa na Baba, tumekuwa wana katika nyumba ya Mungu, tumekuwa wana katika familia na kufanyika kuwa familia ya Mungu, ambapo tuna behave ama tunatenda ama tunaishi katika njia zinazostahili utukufu wa Bwana. Haleluya. Tunaishi na ushirika na Mungu na kila mmoja. Yaani wale waliozaliwa mara pili tunakuwa na ushirika mzuri na Mungu. Ushirika uliopotea katika shamba la Edeni, ukimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ushirika huu unaregeshwa tena, unaunganishwa tena na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunaambiwa kwamba Yesu Kristo ndiye mpatanishi wa mwanadamu na Mungu.